SP Zainabu Ali Mangala ndio mkuu wa usalama barabarani wilaya Shinyanga mjini. Rai yangu kwa vyombo vya usafiri, tumeshatoa elimu sana kupitia waandishi wa habari kwamba kinachotakiwa ni usalama wako kwanza. Tukielekea katika kipindi hichi cha sikukuu, tusiweke dhana kwamba kipindi cha mwisho wa mwaka huwa ni kipindi cha ajali. Hapana, tufute kabisa huo usemi. Ndio maana tunatoa elimu maeneo mbalimbali, stendi, mashuleni na hata vyuoni. Rai kwa wananchi, tunawasisitiza watoe taarifa endapo inatokea tukio lolote la ajali na sio kukaa kimya. Ili nini? Sisi kama chombo cha usalama barabarani tulifanyie kazi. Wito wangu kwa madereva wa mabasi, malori, pikipiki, bajaji ni kuwa waangalifu wanapoendesha vyombo vya moto. Wajue kwamba wanapoendesha vyombo vya moto, hasa wenye mabasi kwa mfano, wamebeba roho za watu. Kwa hiyo wanachotakiwa ni umakini wa hali ya juu, na sisi tutakuwa barabarani. Kwa dereva yeyote atakayeonyesha uzembe, tutamchukulia hatua na ikiwezekana kumfikisha mahakamani.
Na abiria tunawaomba sana, mtapoona gari inakwenda kinyume, mnatoa taarifa. Kuna namba za simu tunawapa, mnatoa taarifa popote mlipo, wilaya yoyote, askari wapo kwa ajili ya kwenu nyie. Sijui umeelewa? Msiwe mnakwenda tu mnapelekwa, mnafanya hivi bila kujua haki zenu. Mnapiga namba 114. Hata ikitokea ajali au mkiona ajali, msiondoke bila kutoa nini? Taarifa. Ndugu zetu wengi wanapoteza maisha. Sasa hivi tunakwenda wakati wa sikukuu ya mwaka mpya na Krismasi, nauli zinapandishwa sana bei. Kwa hiyo abiria mnatakiwa muwe mnatoa nini? Mnatoa sauti. Sijui umeelewa? Wote mna tiketi mtandao, si ndivyo?
Helen Kiselu, mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kama alivyoongea mwenyekiti wa RSA, lengo ni kupaza sauti pale zinapotokea ajali za barabarani, kwa sababu watu wengi hawajui wapige simu wapi wanapopata majanga mbalimbali. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania lipo kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi, ikiwa kuokoa maisha na mali kwenye majanga ya moto, ajali za barabarani, watu wamesombwa na maji, mafuriko, matetemeko ya ardhi, vimbunga. Utapiga simu namba 114. Utapiga simu namba 114, na hii ni Tanzania nzima. Yaani ukiwa ndani ya Tanzania, hata kama una salio la kubipu, ukipiga simu tutapokea, lakini usipige simu kama hauna tatizo lolote, kwa sababu unapopiga simu unaweza ukaiweka simu kuwa bize, na kuna watu wengine wanaweza kuwa na shida wakashindwa kupata msaada. Mtapiga simu namba 114 kwa ajali za barabarani, matukio ya moto, maokozi ya aina mbalimbali. Tunawatakia safari njema na Mungu akipenda mfike salama. Asanteni.
Kwa majina naitwa Raeli Thomas, nipo katika ile basi la Premium. Kikweli nimefurahi na napenda sana kuipongeza serikali kwa sababu hichi ni kitu kizuri na kwa sababu wanajali wananchi kutokana na hitilafu mbalimbali zinazotokea. Kwa hiyo naipongeza sana serikali, pia wananchi tuwe makini kwa sababu serikali inavyoonyesha ushirikiano na sisi tuwe pamoja nao. Ni kitu kizuri sana na nimefurahi sana. Kiukweli zamani ilikuwa tofauti sana, watu walikuwa hawafahamu na walikuwa wapiti kwenye mabasi wanaelekeza, lakini at least sasa hizi wanasaidia, wanapita, wanajitahidi kwa kweli. Mabadiliko ni makubwa na wanathamini sana. Ndio kitu ambacho kimebadilika. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanapata elimu na wanakuwa wanatambua kwamba kipi kinatakiwa kifanyike. Hicho ndio kikubwa zaidi.
Naitwa Ramadhani Rajabu. Asanteni sana kwa kazi mlioifanya hii. Nashukuru sana kwa usalama barabarani, kwa kazi wanaoifanya kwa kweli tunashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi hata ajali zimepungua sana. Asilimia kubwa sasa hivi hamna ajali za uzembe uzembe barabarani.
Kwa majina naitwa Nyanjula Samson Kafwemba. Hali ya usafiri ni ngumu kidogo, ingawaje mabasi yapo yanakuja, lakini yana bei 10,000 kutoka hapa kwenda Mwanza. Kutoka Kahama, yanayotoka Kahama yenyewe afadhali fadhali, bei yake 8,000 kama kawaida. Yanayotoka Dar ndio shilingi 10,000.
Ushauri wangu nilikuwa naomba tu bei iwe ya kawaida, iwe sikukuu isiwe sikukuu, lakini bei iwe ya kawaida. Maana watu vipato tunapishana. Hali ya abiria ni wengi sana wanaoenda kula sikukuu, wanaoenda kwa matatizo mbalimbali. Kwa upande wa madereva wanaoenda mwendo kasi, ninawaomba tu wapunguze spidi, twende salama, tufike salama, spidi iwe ya kawaida, wasitupeleke haraka haraka, maana tutafika tu.